Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa Kawe, sasa aulize swali lake.
Serikali iliahidi wananchi wa jimbo la Kawe kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Chuo Kikuu cha Ardhi hadi Makongo kuelekea Goba na barabara ya kuanzia Tegeta Kibaoni Wazo Hill hadi Madale. Je, ni lini ujenzi huo utakamilika? Injinia Edwin Ngonyani anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Chuo Kikuu cha Ardhi hadi Makongo hadi Goba pamoja na barabara ya Tegeta Kibaoni Wazo Hill Madale Goba ni kati ya barabara ambazo zimo kwenye mpango wa serikali wa ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara za kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam ambao utekelezaji wake ulianza mwaka 2010 na unagharamiwa na serikali ya Tanzania kwa 100%. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ambazo ujenzi wa kiwango cha lami umekamilika ni Ubungo Bus Terminal hadi Kigogo Roundabout ambayo ni kilomita 6.4, Ubungo Maziwa hadi Mabibo External kilomita 0.65 na Jet Corner Vituka hadi Davis Corner kilomita 10.3. Aidha, barabara zinazoendelea kujengwa ni pamoja na Tangibovu hadi Goba kilomita 9, Kimara Baruti Msewe hadi Changanyikeni kilomita 2.6, Kimara Kilungule hadi External kilomita 9 na Tabata Dampo hadi Kigogo kilomita 2.25. Mheshimiwa Naibu Spika, usanifu wa kina wa barabara ya Tegeta Kibaoni Wazo Hill Madale hadi Goba na uandaji wa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya kumpata mkandarasi umekamilika. Aidha, usanifu wa kina wa barabara ya Chuo Kikuu cha Ardhi hadi Makongo hadi Goba utafanyika sambamba na ujenzi wa barabara hiyo, yani design and build. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara za Chuo Kikuu cha Ardhi Makongo hadi Goba na Tegeta Kibaoni Wazo Hill Madale hadi Goba umepangwa kuanza katika mwaka wa fedha wa 2016/17.
Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Kwenye majibu ya waziri amesema uandaji wa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya kumpata mkandarasi umekamilika. Labda tu nimpe taarifa Mheshimiwa Naibu Waziri, hizi barabara kwa miaka miwili mfululizo ya fedha 2014 15, 15 16 zilitengewa fedha zikatangazwa. Tatizo ilikuwa fedha zilizotolewa na wakandarasi walichokuwa wakihitaji zilikuwa ni ndogo, hivyo licha ya matangazo mara tatu hakuna kilichofanyika. Sasa ukiangalia bajeti ya ujenzi zimetengwa kiasi kile kile cha fedha. Barabara ya Mlimani City kwenda Goba imetengewa milioni 2.5, fedha ambayo mwaka jana ilishindikana. Hali kadhalika Tegeta Kibaoni kwenda Goba. Mimi nitaka tu naibu waziri aniambie kiukweli tu kabisa, anawahakikishia vipi wananchi wa jimbo la Kawe kwamba kwa bajeti hii iliyotengwa ujenzi utaanza kufanyika kwa mwaka huu wa fedha? Hilo ni la kwanza. La pili, barabara muhimu sana ya New Bagamoyo Road, tunafahamu kwamba kwa miaka miwili iliyopita pia zilitengwa shilingi bilioni 88 zilitolewa na Wajapan through JICA, na madhumuni yalikuwa ni kujenga barabara ya Mwenge kwenda Tegeta double road, kujenga barabara ya Mwenge mpaka Morocco double road, 88 billion, akiwa waziri wa ujenzi ni Magufuli. Sasa leo kile kipande cha Mwenge kwenda Morocco inaonekana kama kimekufa, kuna ukarabati wa kienyeji unaendelea pale. Sasa nitaka naibu waziri aniambie zile bilioni 88 zimekwenda wapi, na kile kinachoendelea pale Mwenge kwenda Morocco ndio permanent ama ni temporary kukidhi mahitaji ya sasa ya barabara?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa ya nyongeza ya Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge wa Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa Kawe na wananchi wake wote wa Kawe kwamba nilichokieleza katika jibu langu la msingi kuhusu kuanza kwa ujenzi wa hizi barabara mbili alizozitaja ni sahihi na tutajenga. Kuhusu swali lake la pili kwamba bilioni 88 zilikwenda wapi, nadhani anafahamu kwamba hiyo double road anayoongelea kuna sehemu yake imeshajengwa. Kilichobaki ni kama unavyosema ni hiki kipande cha kati ya Mwenge na Moroko. Upande ule mwingine umeshajengwa na hizo hela ndiko zilikoenda. Zimekwenda huko, zimetumika, tumejenga, na nakuhakikishia kazi inayoendelea sasa hivi pale inaendelea kwa kiwango.
Mheshimiwa Edwin Sannda.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, tunashukuru sana kwa kazi ya barabara inayoendelea kutoka Dodoma kwenda Kondoa mpaka Babati, ingawa inakwenda kwa kasi ya kusuasua. Tatizo moja kubwa liko kwenye wakati wa ujenzi, kuna alama na maelekezo mbalimbali yanayotakiwa yawepo wakati wa ujenzi.
Mheshimiwa Sannda, swali lako ni la nyongeza, lifanye fupi tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa. Barabara hii hizi alama zinapungua, hazipo. Maeneo mengine hakuna kabisa. Kwa hiyo unakuta watu wanapotea kilomita kadhaa ndio urudi tena. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha wanasimamia wakandarasi hawa waweke hizi alama ili kuondoa ajali na upotevu wa namna hii? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Naomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wote wa maeneo yote ya wakandarasi watatu wa kuanzia hapa Dodoma na mpaka kule mwisho kabisa wa Chiko kwamba Regional Manager wa Dodoma asimamie kuhakikisha kwamba alama za barabarani zinazowaongoza wananchi wanaopita na magari yao ziwe zinawekwa na kusimamiwa muda wote, zisiwe zinaondolewa, ili wananchi wale wanaopita na magari yao wasipate shida ya kupotea potea au kutumbukia kwenye mitaro. Namwelekeza atekeleze hilo na mimi mwenyewe nitafuatilia.
Mheshimiwa Cecil Mwambe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Swali la Mheshimiwa Halima Mdee linafanana kabisa na swala ambalo liko katika jimbo la Ndanda, hasa katika maeneo ya Lukuledi, maeneo ya Chikunja kuelekea Nachingwea. Barabara ile siku za karibuni itajengwa kwa kiwango cha lami, lakini tunaomba kufahamu fidia ya watu wale itafanyika kwa njia gani na ni umbali gani toka katikati ya barabara mpaka mwisho wa hifadhi ya barabara. Watu wale wanahitaji kufahamu jambo hili. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama alivyosema, hiyo barabara hatujaanza kuijenga na tumewekea bajeti mwaka huu unaokuja wa 2016-17. Nadhani unafahamu kwamba tunafuata ile sheria mwaka 1967 ya Road Reserve ambayo sasa hivi tunaongelea kila upande kutokea katikati ya barabara, wale wote ambao wako ndani ya mita 50 mita 60 na wale ambao wako nje ya mita 60 wana haki tofauti. Wale ambao wako nje ya road reserve wana haki ya kulipa fidia, na wale ambao walifuata barabara wale nadhani kama sheria inavyosema na kama tulivyopitisha humo bungeni hawana haki ya kulipa fidia. Kwa hiyo huo ndio umbali ambao umewekwa kisheria na ni sisi wenyewe tulipitisha humu ndani. Sisi kazi yetu ni kuisimamia tu, hapa kazi tu.
Mheshimiwa Philip Mulugo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Songwe, naomba niulize serikali. Mheshimiwa Rais awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alipokuja Songwe, ambapo sasa ni wilaya mpya, aliahidi ujenzi wa barabara ya lami kutoka Mbalizi kupitia Mkwajuni mpaka Makongorosi, na tayari serikali mwaka 2013 imeshafanya upembuzi yakinifu, lakini baada ya hapo hakuna kinachoendelea. Je, serikali ni lini itaanza sasa ujenzi wa lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mulugo, mbunge wa Songwe, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tuliwasiliana na Mheshimiwa Mulugo kuhusu hii barabara. Najua unaifuatilia sana, ni haki yako kuifuatilia na ni wajibu wako, na sisi ni wajibu wetu kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hii barabara ipo katika ilani. Mimi naomba tu kumhakikishia kwamba kama ambavyo tumeitaja katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na kama ambavyo wewe unafuatilia ni sehemu ya kutekeleza ilani hiyo, tutatekeleza katika kipindi hiki cha miaka 5.
Mheshimiwa Abdallah Ali Mtolea, mbunge wa Temeke, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Serikali itakiwezesha chuo cha DMI Dar es Salaam Marine Institute ili kiweze kutoa kozi ya Basic Offshore Safety Certificate na kuwawezesha wananchi kupata cheti hiki ili waweze kuajiriwa katika shughuli za gesi na mafuta. Injinia Ngonyani, naibu waziri, anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdallah Ali Mtolea, mbunge wa Temeke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, chuo cha bandari kinachosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya mafuta na gesi kutoka hapa nchini kikiwemo chuo cha DMI, yani Dar es Salaam Maritime Institute na Norway, kinakamilisha maandalizi ya kuanza kutoa mafunzo na kujenga miundombinu inayotakiwa ili kuendesha mafunzo ya usalama katika sekta ya mafuta na gesi. Kutolewa kwa mafunzo hayo hapa nchini kutaongeza fursa ya ajira kwa wahitimu wetu kufanya kazi katika sekta ya mafuta na gesi, lakini pia kupata wanafunzi kutoka nchi jirani zenye viwanda vya mafuta na gesi kama Uganda, Sudan na Kenya. Tunategemea ifikapo Disemba 2016 mafunzo hayo yatakuwa yameanza kutolewa na Chuo cha Usimamizi wa Bandari. Mafunzo yatatolewa kwa kufuata mitaala ya kimataifa na hivyo wahitimu watapewa vyeti vinavyotambuliwa kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha chuo cha DMI Dar es Salaam Maritime Institute kitaendelea kufanya maandalizi muhimu ya kumpata mtaalam wa kufanya tathmini ya vifaa vya kufundisha kama vile helikopta, danka, bwawa la kuogelea, smoke house na kadhalika ili kuanzisha mafunzo hayo.
Mheshimiwa Mtolea, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Upatikanaji wa gesi na mafuta katika nchi hii ulileta matumaini kwa Watanzania kwamba sasa watapata fursa ya kupata ajira katika shughuli hizo.
Na kwa kuwa serikali inakiri kabisa kwamba ni muhimu hii kozi kuwa inatolewa hapa nchini ili Watanzania waweze kupata uwezo wa kuajirika au kupata ajira katika sekta ya mafuta na gesi, na mpaka leo serikali ndio bado ipo kwenye mchakato wa kuanzisha kozi hii. Nataka kufahamu serikali kwa nini ilianzisha uchimbaji wa gesi na utafutaji wa mafuta hapa nchini wakati bado haijajenga uwezo kwa Watanzania kutumia fursa hizo. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, katika bandari sheria zinazosimamia shughuli za bandari inazitaka meli zikishaweka gati kwenye bandari zetu, theluthi mbili ya wafanyakazi wanaoenda kutoa huduma kwenye zile meli wawe ni Watanzania. Lakini kwa sasa meli zote zinazoingia zinakuja na wafanyakazi wake, na hivyo kuwakosesha ajira Watanzania wanaotegemea ajira kwenye bandari zetu. Je, ni lini wizara hii itaivunja hii bodi ya SUMATRA na kuiunda tena upya ili iweze kusimamia majukumu yake?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abdalla Ali Mtolea, mbunge wa Temeke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani Mheshimiwa Abdalla Ali Mtolea na kwa kweli Watanzania wote wanafahamu kwamba chuo hiki tunachokiongelea cha bandari pamoja na DMI ni hatua ya nyongeza. Mafunzo kwa ajili ya utaalamu wa masuala ya mafuta na gesi yalishaanza kutolewa muda mrefu katika chuo cha Dodoma pamoja na chuo cha madini, na wahitimu wameshaanza kutoka. Kwa hiyo mimi nachomwomba mheshimiwa, chuo hiki tunaongeza mafunzo, kitu ambacho ni kipya katika chuo hiki ni yale mafunzo ya usalama ambayo yatafanyika katika chuo cha DMI, na wenzetu wa Norway wametuahidi kutuimarisha katika eneo hili ili tuwe nchi ya pili kwa Afrika kutoa mafunzo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hata sisi tumepata malalamiko kutoka kwa mabaharia na kwa kweli tumehangaika nao sana, na nadhani wanatuelewa kwamba tafsiri ya ile sheria unayoongelea haiko hivyo kama inavyotafsiriwa. Tunaomba tuipitie hiyo sheria upya pamoja na sheria ya SUMATRA ili tukipate kile tunachokitaka, yaani sisi mabaharia na waheshimiwa wabunge.